Wakiongea katika nyakati tofauti, wananchi hao wamesema baadhi ya watu wamekosa makazi na wengine wamejihifadhi kwa majirani kutokana na nyumba zao kubomoka.
Nyumba 12 kijijini zilianguka na upepo. Tunaomba tu serikali tusaidie kwa msaada zaidi kwa ajili ya ndugu zetu kutuokoa katika kimbunga hiki.
Afisa tarafa ya Mambwe Mpapaika Mfaume amesema wanaendelea kushirikiana na wenyeviti wa serikali za vijiji katika kuwasaidia wahanga wa tukio hilo.
Katika vijiji cha Mombo, kata ya Legeza Mwendo, kumepatikana maafa ya nyumba 8 ambazo zilipata kuanguka na kuzuliwa na upepo mkali, lakini pia nyumba 11 tumezibaini katika kata ya Mambwe Kenya, kijiji cha Mpanga. Lakini mpaka sasa mpango mkakati unaoendelea wa serikali tumeshabaini wakazi ambao wamepata maafa. Tumeshabaini wakazi ambao wamepata maafa hayo, na kupitia kamati za maafa katika serikali za vijiji tumeanza kuwahifadhi na kushughulikia zile nyumba ambazo ziko katika hali mbaya, kuwezua mabati na kuyainua. Lakini pia kupitia mfuko wa jimbo tumeomba simenti kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wakazi hao waliopatwa na maafa ili waweze kunyanyua nyumba zao na kurudisha katika hali ya ubora kama ilivyokuwa awali.
Hali hiyo imemlazimu katibu tawala wilayani humo Frank Charwe kuwatembelea wahanga wa tukio hilo na kuwataka wananchi kujenga mazoea ya kujenga nyumba imara na zenye ubora.
Ili mvua ikija isibomoe tena. Mjenge kwa simenti sasa, msijenge kwa tope. Sababu nyumba nyingi zilizobomoka ni nyumba kubwa ambazo zimejengewa tope. Sasa nyumba ikijengewa tope ikiwa ni kubwa, mzigo wa bati ni mzito. Kinachotakiwa hapo, zilizobomoka hizo mnatakiwa kuzijengwe kwa simenti wakati huu maeneo yaliyobomoka haya, ili ziweze kukarabatiwa, muendelee kuishi humo, kazi ziendelee. Lakini pia katika maeneo yote ambayo nyumba zimebomoka, hakuna sehemu ambayo chakula kimeharibika, haipo. Sijaona maharage yaliyomwagika.